Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, tunakuja kwenye somo ambalo kichwa cha habari kitakushtua, lakini hebu usishtuke, kwa sababu hata mimi Roho Mtakatifu aliponipa hii kichwa cha habari nilishtuka, nikajiuliza nini, lakini neno hili likaja kwa nguvu sana moyoni mwangu mpaka nikashangaa, nikajaribu kulikataa, lakini wapi, ila nikafika mahali likaja kwa nguvu sana na nikapata fafanuzi nyingi nzuri ambazo niligundua kwamba ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema kujipendekeza. Hata kama unanisikia hapo unaweza kutamka mwenyewe tena, kujipendekeza. Unajua, niliposikia hilo nilishtuka. Kwa sababu gani? Ndani ya Biblia utakuta sehemu nyingi zimetaja habari za kujipendekeza, lakini kwa matokeo mabaya. Kujipendekeza imekuwa ni tatizo kubwa sana, hata ndani ya Biblia imesimuliwa. Yaani watu wanapojipendekeza wanaelekea kwenye uovu, kujipendekeza. Sasa mimi nilipopata kichwa hiki cha somo nilikuta kumbe neno kujipendekeza linakuwa baya tu ikiwa tutajipendekeza kwa wanadamu. Narudia, neno kujipendekeza linakuwa baya na halifai hasa tunapokuja kujipendekeza kwa wanadamu. Lakini Bwana alinionyesha kwamba kujipendekeza, tunatakiwa tujipendekeze kwa huyu mmoja tu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujipendekeze kwake, wapendwa. Na watu wote wanaojipendekeza kwake, ndugu zangu, wanafanikiwa. Wapendwa, ilinichukua miezi ya kutosha nikiwa najiuliza somo hili litakuwaje, lakini nikaanza kupata maandiko ambayo yananipeleka katika nafasi nzuri sana ya habari ya kujipendekeza. Lakini wengine hujipendekeza mara nyingi kwa matajiri ili wapate mitaji. Wengine hujipendekeza kwa mabosi zao ili wapandishwe vyeo. Wengine hujipendekeza kwa viongozi wao ili kuwaumiza wengine. Huko ni kujipendekeza, lakini huko ni kwa wanadamu. Lakini leo hii tutatembea ndani ya maandiko, tunaweza kuona watu ambao walijipendekeza kwa Mungu. Wapendwa, nikwambie ndugu yangu, kama Mungu akikujalia ukajua kujipendekeza kwa Mungu, utakuwa mtu mwenye baraka sana. Utakuwa ni mtu mwenye baraka sana, kujipendekeza kwa Mungu wala si kwa mwanadamu. Ndugu zangu, katika maandiko mengi tukiangalia tunakuta hata mitume wa Bwana Yesu wako mitume, hasa watu watatu wale nimeweza kukuta ni watu ambao walikuwa wanajua kujipendekeza, na walijipendekeza, lakini wakajipendekeza kwa Bwana Yesu. Na walipojipendekeza ilikuwa ni kwa sababu ya wivu wa kazi ya Mungu, ili waifanye ile kazi. Na ndio maana tunakuta mara nyingi akitaka kutuma wanafunzi anawatuma wenyewe, akitaka kwenda mahali anakwenda nao, yani kila mahali yuko nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni Petro, Yohana na Yakobo. Upendo, hao watu walijua kujipendekeza. Tunaona Petro mtumishi wa Mungu anajipendekeza kiasi kwamba mpaka inafika wakati anakaribia kuondoka, anamuuliza Petro, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Petro, wanipenda? Chunga kondoo zangu. Petro, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Alimwambia alishe mara mbili, achunge mara moja. Wapendwa, kazi muhimu ni kuchunga, sio kuchunga. Kazi muhimu ni kulisha. Unaweza kuchunga ukashindwa kujua uwapeleke wapi wanyama wako wapate chakula. Na unaweza kuchunga kanisa usijue chakula bora cha kuwapa waumini wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Petro ni miongoni mwa watu walikuwa wanajua kujipendekeza. Lakini tunao ushahidi. Tukiangalia katika Petro wa kwanza na Petro wa pili sura 1 mstari wa kwanza, utasoma huko kwako. Anasema Petro mtumwa, anajitaja kama mtumwa. Fikiria, mtu unapojitaja kama ni mtumwa wa fulani, maana yake unajipendekeza kwake. Sasa yeye anasema yeye ni mtumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisome katika waraka wa Yuda sura 1 mstari wa kwanza. Anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hayo walioitwa waliopendwa katika Mungu Baba. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo. Unaweza kuona Yuda anajitaja mtumwa. Kwa vyovyote huyu alijipendekeza kwa Bwana. Hebu tuangalie haraka haraka Petro wa pili mstari wa kwanza. Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo. Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo. Angalia wanavyojipendekeza. Hata ukiangalia kwa Tito 1:1 anajitaja kama mtumwa. Wapendwa, hebu nirudi kwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Wanafunzi wa Bwana Yesu hao watatu walijua kujipendekeza kwa Bwana kiasi kwamba kila jambo nimesema, akitaka kutuma wanafunzi anaotuma wao. Nakumbuka hata katika muujiza wa mikate ile, mikate na samaki wawili, baada ya kuombea aliwapa wanafunzi wake kugawa. Mnafikiri aliwapa wote? Aliwapa wanafunzi wa kimbelembele. Mimi huwaga nawaita wanafunzi wa kimbelembele.
wa kimbelembele kwa nia nzuri, wanaopenda kujipendekeza. Wapendwa, ukimwangalia Yohana na Yakobo, hao ni watoto wa mtu mmoja, watoto wa Zebedayo. Lakini wazi, kama muda ungetosha tutaangalia maandiko, au kama hatukuangalia basi, lakini ukweli ni kwamba walifika mahali wakamwambia mama yao, hebu nenda kwa Bwana mwambie katika ufalme wake mmoja awe mkono wa kuume mwingine wa kushoto. Walikuwa ni watu wenye wivu wa kazi ya Bwana. Kafika mahali mama yule akamwendea Bwana, akamwambia na shida. Shida gani? Wanangu wanaomba ili mmoja awe mkono wa kuume mwingine mkono wa kushoto katika ufalme wako. Akasema, kwa kweli wana nia nzuri, lakini kikombe ninachokinywea watakiweza? Alijua hawawezi, lakini zawadi aliyowapa, aliwapa jina kubwa sana. Aliwapa jina kwa Kiebrania Boanerge. Aliwaita wana wa ngurumo. Hawa vijana ni wana wa ngurumo, ni watu wenye wivu wa kazi ya Bwana, wanajipendekeza kwa Bwana mpaka wanafika mahali wanasema basi mmoja awe kuume mwingine kushoto. Muda wote wamekuwa na Bwana, wapendwa. Lakini hata kwenye mlima wa Tagae, wakati Yesu alipogeuka sura, walikuwa wote Petro, Yohana na Yakobo. Musa na Elia wameshuka pale katika utukufu wa hali ya juu sana, wakajisahau. Wakafika mahali wakati wameondoka, wanasema unaonaje Bwana tukajenga vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, lakini kingine chako Bwana Yesu. Wao wakajisahau. Angalia utukufu wa Mungu ulivyokuwa unatisha pale. Wakajisahau kujenga kibanda chao, lakini kwa kweli walikuwa ni watu wenye wivu wa kazi ya Bwana. Ndugu zangu, nikukumbushe kitu kimoja kikubwa sana. Sisi tunapaswa kujipendekeza kwa Bwana Yesu. Na hivi leo ukijipendekeza kwa Bwana Yesu ni kujipendekeza kwa mchungaji wako. Sio ujipendekeze kwa mchungaji wako ili akupe cheo. Sio ujipendekeze kwa mchungaji wako ili akupe madaraka fulani pale. Hapana. Jipendekeze kwa mchungaji wako katika njia mbalimbali. Wapendwa, kujipendekeza kwa mchungaji ni jambo rahisi sana. Angalia mazingira ya kanisa. Je, ni masafi? Angalia hata viti kanisani vimepangwa vizuri. Hebu angalia maliwato yako safi. Unaweza mtu yote akaingia kujisaidia huko akakuta ni pazuri. Lakini unataka mchungaji afanye hizo kazi. Lakini kwa ajili ya kujipendekeza, watu tunatakiwa kufanya kazi kama hizi. Lakini kujipendekeza, wapendwa, hata kujua mchungaji wako ana shida gani. Sio mchungaji anapungukiwa chakula, wewe umetulia tu. Lakini mchungaji anajua watu wanaojua kujipendekeza kwa Bwana. Haleluya. Mchungaji wako anajua watu wanaojua kujipendekeza. Kila mchungaji anajua anayependa kujipendekeza. Maanake anapojipendekeza kwa mchungaji huyo atakuwa anajua kwamba anajipendekeza kwa Bwana. Anajua. Lakini sio huyo tu, hata waumini wengine wanajua mtu fulani anajua kujipendekeza kwa Bwana, sio kwa mchungaji. Haleluya. Nimeshangaa wako watu ambao hata kama hawakuja Jumapili kanisani, watu hawajui kama hawakuja. Ya, watu hawajui hukwenda kanisani, lakini watu hawajui. Lakini wana haki wasijui, kwa sababu we huna kazi yoyote pale kanisani, huna huduma yoyote. Huduma, wapendwa, sio lazima kuhubiri tu. Hata ukijipangia kuwatembelea wagonjwa wote wanaopata shida makanisani, bado nayo ni huduma. Lakini kama ni mtu mwenye juhudi kwa ajili ya kujipendekeza kwa Bwana, kwa vyovyote kanisa watakujua. Na mara nyingi muumini ambaye anajua kujipendekeza asipofika, watajua kama fulani hayupo. Kwa vyovyote kuna kuwa na something missing, kuna jambo fulani limepungua hapa. Angekuwepo fulani angefanya hivi, angekuwepo fulani angefanya. Wapendwa, kujipendekeza, tuwe na tabia ya kujipendekeza kwa Bwana. Wapendwa, hebu tuangalie katika Injili ya Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Baada ya siku 6 Yesu akatoa Petro, Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Wapendwa, hapo ndipo walipofika mahali wakasema, kwani tusijenge vibanda? Lakini siku nyingine alipofanya muujiza wa samaki wawili na mikate mitano, aliwakabidhi wanafunzi wake ninaowaita wa kimbelembele, Petro, Yohana na Yakobo, wagawe chakula kile. Wakawagawia watu zaidi ya 5,000. Tena walihesabiwa wanamume tu, wanawake hawakuhesabiwa. Injili ya Marko sura 6:41, akatoa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake. Kwa mara ya tatu alipowatuma kumleta mwanapunda, alipofika kijiji fulani, anakaribia kurudi Yerusalemu kwa ajili ya kuondoka, akamwambia, nendeni kijiji cha mbele, kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda ambaye ni mwanapunda, hajapandwa na mtu, mumfungue, halafu aje hapa. Angalia Yesu alivyo Bwana. Nendeni kijiji cha pili mkamfungue punda. Wapendwa, wewe unaweza kujaribu namna hiyo ukamtuma mtu akafungue punda.
Si uliowatuma si watakamata kama mwizi, watapigiwa kelele, pengine utakuwa umesababisha wafe. Lakini angalia, alipowatuma akawaambia, mtu akiwauliza, kwa sababu alijua kuna mtu atawauliza. Haleluya, Yesu ni Bwana. Mtu akiwauliza mwambieni Bwana anamtaka. Na Biblia haisemi kwamba yule mtu alikuja kimbelembele, alikuja kusogea pa, Bwana gani? Bwana gani? Ni Bwana gani? Hapana. Aliposema Bwana tu, hiyo ikaingia mawazoni mwao kwamba yupo mmoja. Haleluya. Injili ya Luka 19:30 ndipo anasema, akasema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtamwona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa bado. Mfungueni mkamlete hapa. Wapendwa, ili kuthibitisha kuwa hawa mitume watatu walijua kujipendekeza kwa Bwana, wakati wa maombi ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa maombi ya mwisho pale kwenye mlima wa Mizeituni, usiku ule ambapo alienda kama mwendo wa kutupa jiwe, akafika akapiga magoti kwenye jiwe mahali pale. Wapendwa, pale alipokuwa ni kama patakatifu pa patakatifu. Ndio maana alikwenda mbele kidogo mahali pa kutupa jiwe. Lakini huku sehemu ya patakatifu alimwacha Petro, Yohana na Yakobo, na wale wengine wanane aliwacha kama kwenye ua. Haleluya. Yesu Kristo hata kabla ya kuondoka anaiandaa hema ya kukutania ya jangwani, na ndilo hekalu analohudumu mpaka sasa hivi huko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hapo ndipo tunaiona faida ya kujipendekeza. Wanaona mambo mengi sana wapendwa. Hata unapofanya maombi ya kufunga na kuomba na kumtafuta uso, wapendwa, unajipendekeza. Kama unaamka usiku kufanya maombi, unajipendekeza. Kama siku haipiti, saa 24 haziishi bila kufanya maombi saa moja, huko ndiko kujipendekeza. Oh, wapendwa, tuangalie katika Injili ya Luka sura 22 mstari wa 42. Biblia inasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika maombi hayo ndipo alipowagawa watumishi wale kama katika hema ya kukutania. Kumbuka walibaki 11. Yuda hayupo, alishakimbia. Kama ni 11 alitoa watatu pale, walibaki wanane kwenye ua, watatu walikuwa patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Katika Injili ya Marko sura 3 mstari wa 17 Biblia inasema, na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina Boanerge, maana yake wana wa ngurumo. Aliwapa jina kuwa wana wa ngurumo, watu wenye wivu wa kazi ya Bwana. Hebu leo hii nawe uwe miongoni mwa wana wa ngurumo ndani ya kanisa lako, uwe mwana wa ngurumo katika jamii yako, uwe mwana wa ngurumo katika kundi lako la waimbaji wenzako, uwe mwana wa ngurumo hata mtaani kwako, uwe mtu mwenye wivu wa kazi ya Bwana. Tuangalie katika Injili ya Mathayo sura 20, utasoma nyumbani kwako, sura 20 mstari 21. Angalia na Marko sura 3 mstari wa 17, utasoma nyumbani kwako. Tunaona Petro naye alikuwa akikabidhiwa majukumu kabla ya kuondoka kwake Bwana Yesu katika maandiko hayo. Mathayo 20:21, Marko 3:17. Injili ya Yohana 21:16, akawaambia mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akamwambia kuchunga mara moja, lakini akamwambia kulisha mara mbili. Maana yake kuchunga, hakuna kazi ngumu kama kulisha. Kulisha ni kazi ngumu sana. Hawa mitume watatu walikuwa wanajua umuhimu wa kujipendekeza kwa Bwana. Hili ni fundisho kwetu wafuasi wa Kristo wa leo, tuwe na tabia ya kujipendekeza kwa Mungu wetu, ambapo kwa leo tunatakiwa kujipendekeza kwa wachungaji wetu, sio kwa kutafuta cheo, narudia, la, bali kwa kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii, mkisaidiana na mchungaji wako. Kwa mfano, kutoa sadaka, kutoa sehemu ya kumi, kote ni kujipendekeza. Kufundisha watoto, huko ni kujipendekeza. Kufanya usafi wa kanisa ni kujipendekeza. Kutembelea wenye shida na ugonjwa mbalimbali mitaani, kuhakikisha mchungaji hapungukiwi na chochote, na kazi nyingine nyingi. Huko ndiko kujipendekeza kwa Mungu. Kila mchungaji anawajua wanajua kujipendekeza kwa Mungu. Hata waumini nao wanajua wanaojipendekeza, wanaofahamu. Kanisa likiwa na Na watu wengi wanajipendekeza kwa Mungu, utumishi wa mchungaji unakuwa rahisi sana wapendwa. Kama kuna watu wanajua kujipendekeza, utumishi unakuwa rahisi sana. Angalia sana mtu wa Mungu, unatakiwa usipofika kanisani watu wajue kama hukufika. Uwepo wako uwe na athari, yani uwepo wako, yani kutokuwepo kwako ionekane kuna kitu kimemiss. Mpendwa, ni kosa kubwa sana kama wewe usipokuwepo pengo halionekani. Na hiyo ina maana kuna kazi yoyote kanisani. Kumbuka, kazi sio kuhubiri tu, hata kuhakikisha kanisa linakuwa katika mazingira safi. Wapendwa, nilifika kanisa moja nikakuta kanisa na mafundisho mazuri, watu wameokoka, watu wanapenda Mungu sana. Lakini nilipoomba ruhusa kuingia maliwatoni katika ile ofisi, nilikuta ukifika kule wala huwezi kupumua, pana hali mbaya sana. Lakini kunisalimia, walinisalimia, wamenikumbatia na kunipiga piga mgongoni namna hii, lakini kule panatisha. Lakini wapendwa, hebu tuseme kweli, mchungaji aende akafanye kazi ile, aende akafanye kazi ile. Wapendwa, tuwe na tabia ya kujipendekeza kwa Bwana Mungu aliye hai, kuzifanya kazi za Mungu, sio kwa kutafuta cheo. Mungu akubariki sana. Kwa leo inakutosha.